A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, ama leo ni siku nyingine tena kwa idhini yake tabaraka wa taala tukienda kutanabahishana, kuelezana, kuzinduana, kufahamishana yale matukufu ambayo kwa idhini yake subhanahu wa taala tunaenda kuyapata ndani ya wiki hii, wiki ambayo inaitwa wiki ya dhahabu, wiki ya mafuta ya dhahabu, wiki ya mafuta yenye thamani ya dhahabu kwa idhini yake subhanahu wa taala. Kwa nini yanaitwa mafuta yenye thamani ya dhahabu? Kwa nini yanaitwa mafuta ya dhahabu? Ni kwa sababu watafiti wa mimea na wataalamu wa mimea wamethibitisha ya kwamba mimea 10 hii ambayo kama inakutana mafuta yake kwa upamoja na ukawekwa mchanganyo maalum wa kitiba, mchanganyo maalum wa kitaalamu kwa ajili ya kwenda kutibia, basi hiyo ni sawasawa na dhahabu, yani thamani yake sawasawa na thamani ya dhahabu jinsi unavyoiona, kana kwamba ukiyapata hayo mafuta basi jua umepata kitu chenye thamani kubwa sana katika afya na mwili wako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yakaitwa mafuta ya dhahabu au mafuta yenye thamani ya dhahabu katika hali za namna hiyo. Sasa mafuta haya ya dhahabu yana mkusanyiko wa mafuta aina 10. Mafuta ya dhahabu yana mkusanyiko wa mafuta aina 10. Mafuta ya kwanza ni mafuta ya mronge, mafuta ya pili mafuta ya mchikichi, mafuta ya aina ya tatu ni mafuta ya alizeti, mafuta ya nne ni mafuta ya mnyonyo, mafuta ya tano ni mafuta ya komamanga, mafuta ya sita ni mafuta ya arkasus, mafuta ya saba ni mafuta ya hulba, mafuta ya nane ni mafuta ya habat sauda, mafuta ya tisa ni mafuta ya rihani, na mafuta ya 10 ni mafuta ya tini wa zaituni. Katika hali hizo, haya mafuta yanapochanganywa kwa pamoja tena kwa vipimo maalum, watafiti ndipo wakasema wallahi tallahi billahi, thamani yake ni kubwa sana. Kama mgonjwa anajua thamani ya mafuta haya, basi angeweza kuyakimbilia hata kwa kutambaa na kwenda kuyafuata pahala yalipo. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, utaenda kuyapata wapi? Ni siku ya kesho kutwa. Kesho kutwa Ijumamosi na Ijumapili yake, ndani ya nyumba ya tiba na dua inayopatikana maeneo ya Chuno Mnarani, jirani na mnara wa simu. Hapo ndipo tutakapoenda kuyazindua kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wetu huu wa Mtwara na viunga vyake. Kwa hiyo wewe ambaye uliopo Tandahimba, uliopo wapi na Nyamba, uliopo wapi Masasi, uliopo Newala, chukua jitihada za maksudi kuyafuata au kuyapata mafuta haya, walau hata kwa kuianza safari yako siku ya Ijumaa kesho, ili Jumamosi tuamkie kwenye jambo kwa pamoja na uweze kuyapata mafuta haya kwa kiwango kinachoendana na tatizo lako katika hali ya namna hiyo. Wapo ambao watakaweza kuyatumia chupa 2 zikawatosha. Wapo watu watatumia chupa 5, chupa 7, chupa 10, 15, 20, 25 katika hali ya namna hiyo, kulingana na matatizo na maradhi ya mtu, namna gani yalivyokuwa makubwa, namna gani yalivyodumu katika mwili wake, manake umri wa maradhi ndani ya mwili wa mwanadamu na mambo mengine yanazingatiwa katika hali za namna hiyo. Jitahidi uweze kuja kuyapata mafuta haya, mafuta ya dhahabu, yani ni mafuta yenye baraka kubwa kabisa. Na hata wale wenye kusumbuliwa na mambo ya mashetani, mambo ya machawi, mafuta haya yana uwezo wa kubatilisha machawi hayo na maradhi yote yatokanayo na machawi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Njoo tunywe mafuta ya dhahabu, njoo Chue mafuta ya dhahabu kwa kuondosha maradhi ya nje ya mwili na ndani ya mwili kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa leo tunaenda kutazama mmea wa khurui, yani zait, tunasema shajaratul khurui, mmea wa mnyonyo au mafuta ya mnyonyo, mafuta ya mnyonyo katika hali za namna hiyo. Sasa mwanachuoni leo anaanza kusema fawaid zaiti lkhurui, faida zinazopatikana kwa mtu ambaye atakayeweza kupata mafuta ya dhahabu maadamu ndani yake kuna mafuta ya mnyonyo, basi kuna mambo mengi sana yataenda kupatikana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mwanachuoni akaanza kusema la pima ishtaharati zaiti lkhurui wa istikhdami fi tibi lqadimi kamulayin lamai wa maaliji liltihabat wa madadat laksida. Mwanachuoni anasema hata hivyo mafuta haya ya mnyonyo yamechukua umaarufu mkubwa sana na kutumika sana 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 katika tiba za zama na zama huko, tiba za wazee wetu karne na karne walikuwa wakitumikisha mafuta ya mnyonyo katika hali ya kutibia maradhi ya aina mbalimbali. Akatoa kwa mfano kama mulayin al-amai, kama vile kulainisha utumbo, utumbo ambao usiweza kusaga chakula vizuri.
Naam, ni kama vile hata watoto wadogo wakiwa wamezaliwa, wakiwa wanakosa ile choo naona wanawanyosha yale mafuta ya mnyonyo ili mradi utumbo kalainike ili choo kiweze.
Wanakosa choo, wanaonyesha yale mafuta kupatikana.
Naam, karibu ndani ya nyumba ya tiba na dua uje upate mafuta haya.
Lakini pia wa mualijul iltihabat, lakini pia kwenda kutibia maumivu ya aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Maumivu ya miguu, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo na mambo mengine, wa mubadatul aksida, na hata yale mambo ambayo yenye kuhitajika antibiotiki maalum ili yaweze kwenda kutibika. Kumbe ukipata mafuta ya dhahabu, kwa sababu ndani yake kwa kuwa ndani yake kuna mafuta ya mnyonyo, utaenda kurejesha afya yako vizuri kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tupigie kwa namba 0713439891, 0713439891, au kwa namba 0758678552. Ikhwani, ndugu zangu, asema mwanachuoni huyu, wataudu fawaid zaiti lkhurui ila muhtawahu alali min adduhuni ghairi almushbia wa mudadat alaksidati alqawiya. Lakini pia mwanachuoni huyu akasema vile vile kuna mrejesho mzuri sana wa mtu atakayeweza kutumia mafuta ya dhahabu maadamu ndani yake kuna mafuta ya mnyonyo, kwa sababu ndani ya mafuta ya mnyonyo kuna kiwango kikubwa sana cha mafuta mafuta ambayo yasiyoshibisha, tena antibiotiki maalum iliyokuwa na nguvu maalum ya kuweza kuondosha maradhi yaliyokuwa ni mazito, hata yale ambayo yaliyoshindikana katika hali ya namna hiyo. Idafati ila khasais almadadatu liltihabat albakteria, sambamba mafuta hayo ya mnyonyo kama utaenda kuchanganya na mafuta mengine yenye antibiotiki maalum, kama jinsi ambavyo tulivyokuja kuyachanganya na jinsi ambavyo wataalamu wakaeleza kwamba mafuta haya ya mnyonyo yasiende peke yake tu, bali yaingie katika mchanganyo wa mafuta mengine ambayo nayo yana kiwango kizuri cha antibiotic ya kuweza kuzuia bakteria katika mwili wa mwanadamu. Na ndio maana mafuta haya ya mnyonyo utayakuta yamechanganyika na mafuta ya tini, mafuta ya mrehani, mafuta ya habati sauda, mafuta ya uwatu, mafuta ya alkasusi, mafuta ya komamanga, mafuta ya alizeti, mafuta ya chikichi na mafuta ya mronge. Kwa ujumla wake yanaenda kuwa mafuta ya dhahabu na yanakuwa ni dhahabu kweli kweli. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, wale wenye kusumbuliwa na bakteria wa aina mbalimbali, kumbe suluhisho limepatikana.
Naam.
Wapo bakteria wale wa UTI.
Ndio.
UTI sugu zinasumbua katika hali ya namna hiyo.
Ndio. Naam.
Na UTI inaweza ikaanza UTI aina ya kwanza ya kuanzia katika ile ureta, mwanzo tu mwa mrija wa haja ndogo, lakini pia kuna ile UTI ambayo iliyopanda mpaka katika kibofu cha haja ndogo na kufika katika mirija ile ya figo, na nyingine inakuwa imepita kiwango mpaka kuja kufika katika figo zenyewe ambayo tunakuja kuita ni UTI sugu.
Naam. Haja ndogo. Naam. Naam. Sugu.
Zote hawa bakteria wanaenda kutibika. Lakini kuna wale bakteria ambao ni wa PID kwa akina Au sivyo?
Ndio, ndio.
Yaani wakikaa kwa muda mrefu bila kutibika wanapanda mpaka katika shingo ya katika nyumba ya kizazi, katika mji wa kizazi, na pale wanatuama na pengine wanatengeneza dimbwi la maji na hatimaye pia kuacha vimbe katika nyumba au katika mji wa kizazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama wasipotibika bakteria hawa wanapanda mpaka katika mirija ya uzazi.
Naam.
Wanapofika katika mirija ya uzazi wanaweza kutengeneza utandu, ambapo tukasema mirija ya uzazi imeziba, na hata hivyo kutengeneza vimbe katika mirija ya uzazi.
Naam. Ndio. Uzazi.
Na wasipotibika tena wanapanda zaidi mpaka katika nini zile inasema wanasema takisi almabayid, yani mfuko wa mayai katika hali ya namna hiyo, kisha wanaenda kuharibu mfumo mzima wa mfuko wa mayai na hatimaye vile vile kusababisha mfuko kushindwa kuchopoa mayai kwa wakati unaotakiwa, lakini pia mfuko kushindwa kupevusha mayai kwa muda maalum, na hata hivyo kumfanya mama kuchelewa kuingia katika muda wake wa mzunguko wake wa mwezi
Uzazi. Kwa mayai. Ndio, unakuta mzunguko wake unakuwa ni wa kuhamahama.
wa kuhamahama. Kumbe lile yai linapotoka linachelewa hapa njiani, kuna vikwazo vingi sana.
Mm. Mm.
Sasa ilikuwa apate tarehe 18 na kuja kujikuta amekuja kuipata tarehe 25.
Naam.
Sasa kumbe yote hii ni moja ya sababu ya bakteria ambao waliosambaa katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Lakini pia wapo bakteria ambao ni wale wa fungus, au sivyo?
Ndio, ndio.
Sehemu za siri, mtu unakuta fungus zimemwandama mpaka hata akitoa ile nguo yake ya ndani imekusanya reha ambayo haitakikani katika hali ya namna. Unaweza kusema ile nguo yake ya ndani hajaifua siku 5, kumbe kaivaa siku moja tu, kwa sababu mwili wake, ngozi yake ilishaanza kuharibika kwa sababu ya fungus katika hali ya namna hiyo. Na fungus na bakteria wa aina nyingi tu ambao tunasema tunakusudia hapa na mwanachuoni aliyokusudia hapa kwamba mafuta haya ya mnyonyo yana uwezo mkubwa sana wa kwenda kutibia tatizo la bakteria sambamba na kuchanganya na mafuta mengine ambayo yanayo antibiotiki maalum ya kupambana na bakteria kama jinsi ilivyokuwa ni mnyonyo. Na ndio maana tukasema tumekusanya mimea 9 ambayo mafuta yake kwa ujumla wake yanaitwa mafuta ya dhahabu. Kwa maana hiyo tunaenda kutibia matatizo yetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa mafuta haya mnyonyo, mwanachuoni anasema wakad wujida lahu uddati fawaid taudu ala jismi. Nasema mafuta haya mnyonyo yanayo faida nyingi sana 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 kwa tatizo au kwa mambo ambayo yanayoletwa na tatiza mwili wa mwanadamu, katika mwili wa mwanadamu. Sasa katika hali ya namna hiyo ndio maana tunasema sasa mwanachuoni huyu anaanza kwa kuelezea faida za mafuta haya ya dhahabu, namna gani anaenda kufanya kazi katika mwili wa mwanadamu maadamu ndani yake kuna mafuta ya mnyonyo.
Mnyonyo.
Jitahidi siku ya Ijumaa mosi kesho kutwa na Ijumapili yake ndio uzinduzi rasmi wa mafuta haya ya dhahabu, ambayo ni mafuta yamekusanya aina 10 za mafuta kwa ujumla wake. Wataalamu wakaita kwa mafuta haya yakikutana kwa pamoja na kupimwa kwa vipimo maalum vya kitiba na kitaalamu kama jinsi walivyoelekeza, yanaitwa ni mafuta ya dhahabu, mafuta yenye thamani ya dhahabu katika hali ya namna hiyo. Ni siku ya Jumamosi kesho kutwa kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52.
0758 87 85 52.
Ikhwani, ndugu zangu, mwanachuoni akaanza kuelezea faida zinazopatikana katika mmea huu wa khurui. Kama mafuta yake yataingia katika mchanganyo wa mimea 9 ambayo wenyewe utakuwa ni mmea wa 10, kwa ujumla wake inaitwa mafuta ya nuru, mafuta ya dhahabu. Basi mafuta haya yataenda kufanya mambo makubwa kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Anasema ilaji al-amsak, mafuta haya ya dhahabu yanaweza kutibia tatizo la kutokupata choo katika hali ya namna hiyo, maadamu ndani yake kunapatikana mafuta ya mnyonyo. Isikilize hii inakuwaje. Mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal anaendelea kuelezea katika kitabu hiki kinachoitwa Tibbi Ash-Shaabi, anasema wujida anna zaiti al-khuru'i mulayyin qawiy al-am'a'i mimma yaj'al lahu duran fi wiqayati min al-imsak. Anasema imekutwa Na imetambulika na ikafahamika kitaalamu na kielimu ya kwamba mafuta ya mnyonyo ni moja ya kilainishi kizuri sana cha utumbo wa mwanadamu, kitendo ambacho kinachopelekea kumfanya mwanadamu huyu kwenda kupata mzunguko uliokuwa mzuri na kwenda kupata mzunguko mzuri wa kinga ya utumbo wake katika hali ya namna hiyo. Wa biimkani tanawulihi biakhdhi nisfi milaqatin saghirati minhu, na inawezekana vile vile kwa mtu huyu kwenda kutumia kijiko kimoja, kijiko kimoja kidogo kile cha chakula kile kijiko kimoja, na akawa anakula asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, au kunywa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo anaweza akachukua kijiko kimoja akachanganyia kwenye chai, akachukua kijiko kimoja akachanganyia kwenye uji katika hali ya namna hiyo, au khaltihi maa ahad al-anasir at-tabi'iyya, au kijiko kimoja cha mafuta haya ya dhahabu, maadamu ndani yake kunapatikana mafuta ya mnyonyo, akachanganya kijiko hicho kimoja katika anasir at-tabi'iyya, katika juisi za aina mbalimbali, juisi ya pera, juisi ya tango, juisi ya tunda na kadhalika, akawa anatia kijiko kimoja katika hali ya namna hiyo. Huyu anaenda kujitibia mithl alburtuqali, kama vile juisi ya chungwa, litahsini madhaqatin qawi, kwa kwenda kuongeza ladha, lakini pia kwenda kutibia matatizo ya kujizuia, yani kukosa choo katika hali ya namna hiyo. Lakini pia mwanachuoni huyu katika hili jambo la ukosefu wa choo akaendelea kuelezea vile vile kuna matatizo mengi yanayoweza kupatikana katika tumbo la mwanadamu. Kwa mfano, alamu wa tashannujati fil maida, yani mtu ambaye mwenye maumivu makali ya tumbo lake, lakini pia mtu ambaye tumbo lake kama limepata kukakamaa katika hali ya namna hiyo, katika utumbo wa tumbo lake.
Naam.
Kumbe huyu mtu ataenda kutumia mafuta ya dhahabu, maadamu ndani yake kuna mafuta ya mnyonyo, basi ataenda kujitibia hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kisha mwanachuoni akasema, lakini pia inaweza kusaidia tatizo isihali shadid, tatizo la wanasema kuhara, katika hali za namna hiyo. Sijui ni lugha iliyokuwa fasaha bwana kuendesha, sio?
Kuendesha.
Basi inshallah katika hali ya namna. Lakini pia jafafu wa fuqudani la anasir alghidhaiya alasasi, lakini pia kuondosha ule ukavu ndani ya utumbo wa mwanadamu, katika hali hizo pia zinaenda kutibia. Lakini alqai, tatizo la kichefuchefu kinaweza kwenda kutibika vyema kabisa kwa kutumia mnyonyo ambayo imo ndani ya mafuta ya dhahabu katika hali ya namna hiyo. Lakini pia mwanachuoni huyu akaendelea kusema, anasema walghithiani, tatizo la kichefuchefu, alqaiu, kutapika, wadukha, na hata kizunguzungu. Wale wenye kupata kizunguzungu cha mara kwa mara, basi wanaweza kwenda kujitibia tatizo lao na kuondoka tatizo la kizunguzungu. Lakini pia watawarrumu al-amai, na kupata vimbe katika utumbo, au hata yale mambo yanaita vidonda tumbo vinaenda kutibika kwa kutumia mafuta ya nuru, maadamu ndani yake kuna mmea au kuna mafuta ya mnyonyo.
Naam.
Lakini pia anasema adami lintidhami darabat alqalb, kukosekana mapigo ya moyo, mapigo ya moyo yakawa yameshuka sana, na hasa wale watu wenye pressure.
Ndio.
Hii hali huwa inatokelezea sana katika hali ya namna hiyo. Basi tunasema tunaweza kwenda kulitibia kwa kutumia mafuta ya nuru. Lakini pia inkhifadhi tabawul, kuzidi kwa ile hali ya haja ndogo, kidogo kaenda chooni, kidogo kaenda kupata haja ndogo, kidogo kaenda kupata haja ndogo, na ile haja ndogo anataka kama akienda na akitoka kule kule maliwatoni ameshakwisha kujisafisha, akisimama anahisi baadaye kama kuna vijitone bado vilikuwa havijaisha. Na hata hivyo kumpelekea kwa wenzangu na mimi ambao tunachukua udhu au udhu wa nguo, anajikuta kwamba hata zile nguo anahisi kwamba zimeshatenguka udhu na mwili wenyewe umetenguka udhu kwa vile vijitone ambavyo vilivyobakia bakia. Kumbe kwenda kuondosha hii hali ya njia ya haja ndogo na hata kibofu cha haja ndogo na hata kutibia tezi dume ni kwenda kupata mafuta ya nuru. Twende tukanywe mafuta ya nuru ndani ya wiki, mafuta ya dhahabu ndani ya wiki hii ya wiki ya dhahabu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunasema ni kitu kilichokuwa cha ajabu sana, Tena ajabu ya Rahmani katika hali ya namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, mafuta haya ya dhahabu utaenda kuyapata ndani ya nyumba ya tiba na dua inayopatikana maeneo ya Chuno Chuno, jirani na mnara wa simu, ni hapa hapa Mtwara mjini, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Unatupigia kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Lakini pia mafuta haya yalivyokuwa ni ya ajabu kabisa, ndio maana yakaitwa mafuta ya dhahabu. Hata wale wenye kusumbuliwa na mashetani kwa muda mrefu atatumia mafuta haya kuwa kama ni kupaka, sio kuchua tena. Yeye atakuwa anatumia kupaka, lakini pia na kutumia kunywa kuondosha athari mbaya za kishetani katika mwili wake. Na hata hivyo wale ambao waliopatwa na tatizo la chawi, maradhi ya kichawi, mafuta haya bado ni mujarabu sana kwao, ni mafuta yenye baraka kubwa, na ndio maana yakaitwa mafuta ya dhahabu, kwa sababu ni dhahabu kweli kweli, yana thamani ya dhahabu katika hali za namna hiyo. Njoo uchukue chupa yako moja, chupa yako mbili, chupa yako tano, chupa yako sita, saba, chukua chupa 10, 15 kulingana na tatizo lako namna gani lilivyo. Au unaweza kuja kuonana na Shekh Hamis Suleimani na akakupa utaratibu maalum wa tatizo lako namna gani lilivyo, ili akupangie dozi yako kamili ya mafuta haya, mafuta ya dhahabu, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, lakini mafuta haya mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal anaendelea kusema, asema tahfiz wilada, subhanallah, asema kutengeneza mambo ya uzazi Asema kana zaiti lkhurui yustakhdamu qadima fi tahfizi amaliyati wilada tabiiya. Anasema watu wa zama za kale, zamani na toka zama na zama, watu walikuwa wakiyatumia mafuta haya kwa ajili ya kumsaidia mama kujifungua.
No.
Ndio uone kama ni mambo ya ajabu sana haya, yanamsaidia mama kujifungua.
Kujifungua.
Unajua kuna wale ambao wanapatoga na hali fulani hivi kwamba uchungu unakuja, uchungu unakuja, haraka haraka tumchukue tumkimbize hospitalini. Akifika hospitalini mara uchungu wenyewe umekwisha.
No.
Sasa hawezi kukuzalisha, lazima uwe katika ile hali ya uchungu wenyewe, au sivyo?
Ndio.
Ndio.
Kwamba upo tayari tayari kufanyaje? Kujifungua. Sasa kama unakuwa haupo tayari kujifungua, lazima wataalamu watakwambia tumsubirishe kwanza kidogo mpaka ile hali iweze kumfika.
No, ndio.
Sawa? Sasa toka zama na zama watu walikuwa wakitumia mafuta aina hizi au mafuta haya kwa ajili ya kuwasaidia wamama kupata ile hali ya uchungu ili waweze kufanyaje? Kujifungua kwa wepesi zaidi.
Kujifungua.
Kuna mtu mwingine unakuta anateseka na ujauzito wake, imefika miezi 9 lakini bado anapitiliza miezi 9 na nusu, wiki miezi 9 na wiki 2. Hii ni hatari shekhe, hatari kubwa. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, wanawazuoni na watafiti wa mimea wanaelezea katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo nawe njoo uchukue mafuta yako, mafuta ya dhahabu, maadamu ndani yake kuna mmea wa au kuna mafuta ya mnyonyo. Kisha wanachuoni huyo akaendelea kuelezea jambo hili la kufanya uharaka, yani kurahisisha jambo la uzazi. Akasema waqad wujida aladida min ad-dirasati fi aliya zait al-khuru'i lihadhihi al-ghardhi. Anasema na amekutwa licha ya hivyo, licha ya haya mambo ya kizamani, licha ya haya mambo ya wazee wetu wa zama na zama kutumia mafuta haya katika hali ya kusaidia uzazi, anasema waqad wujida aladida min ad-dirasat, yamekutwa masomo mengi, yameeleza masomo mengi, tafiti nyingi zimeelekeza utendaji bora kabisa wa mafuta ya mnyonyo kwa jambo hili la uzazi.
Ndio. Ndio.
Sasa na mnyonyo wenyewe si kuutumia alimradi kuutumia, kuna vipimo maalum, au sivyo? Na wataalamu ndivyo walivyoelekeza kwamba kama ukatumia kwa kipimo maalum kinachoendana na tiba husika ya tatizo husika, maanake huyu mtu anaenda kupona au anaenda kusaidika katika hali za namna hiyo.
Ndio.
Sasa tunasema njoo uyachukue mafuta ya dhahabu maadamu ndani yake kuna mmea wa mnyonyo katika hali za namna hiyo, uweze kuweka katika hali iliyokuwa nzuri.
Usijiulize ni wapi ndugu yangu, ni hapa hapa Mtwara mjini.
Ilipo nyumba ya tiba na dua maeneo ya Chuno Mnarani, karibia na barabara iendayo Machinjioni au shule ya msingi Chuno. Karibu ndugu yangu, uje upate mafuta haya mujarab kabisa, yaweze kukuponyesha maradhi mbalimbali ambayo yako mwilini mwako, kama vile maumivu ya misuli, wale ndugu zangu wenye msongo wa mawazo, kuna wale ambao wanakosa hamu ya kula, njoo chukue mafuta haya. Yapo kwenye package aina mbili. Kuna mafuta ya kuchua, kupaka mwilini, na maanisha kwa ajili ya maumivu mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye mifupa, kwenye ngozi. Pia kuna mafuta yale ya kunywa ambayo unaenda kunywa na kwenda kukuondoshea maradhi mbalimbali ambayo yako mwilini mwako, kwa sababu kuna maradhi yale ya siri ambayo yako ndani, alafu kuna ambayo yako dhahiri ambayo tunaweza tukayaona kupitia ngozi yako ndugu yako. Kwa hiyo njoo uchukue mafuta haya, utachukua ya kunywa, utachukua ya kupaka, ili tuondoshe maradhi kote kote, nje na ndani. Karibu sana ndani ya nyumba ya tiba na dua, njoo uchukue haya mafuta ili uondoshe maradhi yote ambayo yanasumbua mwili wako ndugu yangu. Kuna wale ambao wanaumwa na kichwa mara kwa mara, mara kichwa kinauma upande huu, kichwa kinauma upande huu. Njoo ndugu yangu ndani ya nyumba ya tiba na dua uje upate mafuta ya dhahabu, uende ukaondoshe hayo matatizo ambayo yamekuwa yanakusumbua kwa muda mrefu.
Naam. Tena unaweza kutupata kwa namba 0713439891, 0713439891 au kwa namba 0758678552, 0758678552. Ikhwan, ndugu zangu, tulikuwa tunaelezea, tumefika kwenye nukta inayosema jambo la kuharakisha kumsaidia mama mwenye ujauzito kwenda kujifungua katika hali ya namna hiyo. Kisha nukta hiyo ikiwa inamalizia kwa kusema lakin ma zala hunaka hajata litakidi min adami tasabbibihi bimudaafati ala almar'ati alhamil wa janiniha. Lakini katika hali ya namna hiyo, kwa kwenda kuyatumia mafuta ya dhahabu, maadamu ndani yake kunapatikana mafuta ya mnyonyo, basi kunawezekana kabisa kwa mama huyu watu wa zama za kale walikuwa wakitumia kwamba hakuna haja ya kuweza kumpa kitu kingine zaidi. Baada ya kuwa wameshampa mafuta haya tayari mwenyewe tu jambo linapatikana.
Naam.
Mtoto anapatikana pale bila shida ya aina yoyote, bila purukushani, bila shida ya mama kujikuta kwamba amepata taharuki kadha wa kadha katika
Ndio.
Operation.
hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tunasema jambo hili ni jambo mujarabu sana. Lakini pia mwanachuoni akaelezea majambo mengine, anasema hufadhi ala sihhati sha'r. Mafuta haya yana uwezo, mafuta haya ya dhahabu yana uwezo mkubwa sana wa kwenda kuweka siha ya nywele za mwanadamu. Maadamu ndani yake kuna mafuta ya mnyonyo tena yaliyowekwa kwa kipimo maalum kwenda kusaidia hali ya namna hiyo. Inakuwaje? Sikilize hii ndugu yangu, wewe nywele zako zinazokatika katika leo hii inafikia pahala unakuwa kama dada unakuwa na kipara, na hasa wa mama maanake unajua nywele ni urembo, sivyo? Wadada wengine wakiona wenzao wamepiga rasta pale, sijui rasta twende kilioni, rasta sijui mabutu, yani anaona na mimi ningekuwa za kwangu, lakini akiangalia zile nywele zake shekhe, huku kwenye uchogo yani
Za kwake sio za kuungaunga. Ziko sita. Ziko sita nahesabika.
Sasa kumbe suluhisho limepatikana katika hali ya urembo. Tena ni mafuta ambayo hayana kemikali. Sasa ajabu ya Rahman, hayana kemikali aina yoyote, tofauti na yale ukasema sijui kuna mashampoo mara sijui yamechuna ngozi ya nywele kule kichwani. Kumbe mwanachuoni huyu anasema hivi, anasema yatakawanu zaiti lkhuru'i bil asasi min ahmad ad-duhuni. Mafuta haya ya dhahabu kwa ujumla wake na mimea na mafuta mengineyo yaliyopo ndani mwake, madamu yamekutana na mafuta ya mnyonyo, basi mwanachuoni anasema yamekusanya kiwango kikubwa sana cha asidi maalum, lakini asidi hii ni asidi ya mafuta ambayo haina madhara katika kichwa cha mwanadamu. Kusema kwamba ataenda kubabuka ugozi wake wa nywele katika hali za namna hiyo. Lakini pia ndani ya mafuta haya anasema wa vitamin H, lakini pia ndani yake unapatikana vitamin H.
Ambayo adharuria jidda li sihhati sha'ri wa namuhi, na ambayo hii vitamin H ni vitamin muhimu sana yenye kutakiwa leo kesho kwa ajili ya siha ya nywele za mwanadamu na kuotesha, yani kuzifanya zile nywele ziendelee kukua, ziwe nyingi kama jinsi zilivyo za mdogo wangu Anas Mrangi hapa. Katika hali ya wewe bwana Anas, ulitumia mafuta ya dhahabu hapo zamani?
Mapema tu, mapema.
Ya salam. Kwa katika hali za namna hiyo bishakli khasi inakuwa katika muundo uliokuwa mzuri. Watadhihiru ahamu fawaidu zait alkhuru'i almustakhdima زيت الخروع المستخدمة بفعالية ضد mushkilati الشعر bima yali. Na hata hivyo mafuta haya ya dhahabu yanaenda kufanya kazi kubwa sana maadamu ndani yake kuna mafuta ya mnyonyo na kwenda kutengeneza faida nyingi sana na kutumika katika hali iliyokuwa nzuri katika mushkilati shari, katika matatizo mengi ambayo yanayoyapata nywele. Kwa mfano tarbiti shari wa i'taihi اللمعان, asema اللمعان, asema kupata nywele yani kama vile sijui niseme ni thalaba ile, sasa unakuta nywele zinapukutika au zimekonda, hazina afya,
Hamna afya. Nywele kama manyoya ya nani, ya paka.
yani unasema huyu mtu kama manyoya ya paka, sio?
Nywele kama manyoya ya paka hazieleweki.
Yani hazieleweki yani.
Inakuwa hazina formula, ziko ovyo ovyo.
Hazina formula hewa. Wallah amenisaidia lugha iliyokuwa nzuri.
Sisi Waswahili.
Lakini pia mwanachuoni akasema hivi katika kazi nyingine anaenda kufanya katika mambo haya nywele, anasema yuazizu namu sha'ri wa yamna' tasaquti. Inaanza kufanya taaziz. Taaziz ni kama kuzipa zile nywele nguvu, ziwe imara, ziwe na rutuba, lakini pia na kuzizuia zisiendelee kudondoka dondoka, kukatika katika.
Ndio.
Wenyewe mama wanajua tukisema nywele zinakatika katika, anajua kwamba zinakatikaje.
Unakuta mtu ana nywele kama amelambwa na ng'ombe labda hivi.
Subhanallah. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo na mambo mengine mengi sana ya urembo yanaenda kupatikana katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo jitahidi uje uyapate mafuta haya kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia ajabu ya Rahmani, mwanachuoni huyu Jasim Muhammadi Jandali akaendelea kusema kwamba namu bitanati rahmi, kuendeleza kukuza bitanatu rahmi, yani ile nyumba ya kizazi, nyumba ya kizazi.
Kizazi.
Katika nyumba ya kizazi wanasema kuna bitanatu rahmi ad-dakhiliya na kuna bitanatu rahmi al-kharijiyya. Kuna tumbo la kizazi la nje na kuna tumbo la kizazi la ndani.
Ndio.
Haya hawezi kuyafahamu isipokuwa wataalamu wa mambo hayo. Wananielewa nini ninachokikusudia. Sasa mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal katika kitabu hiki hiki kinachoitwa Tibbi Shaabi, fanya marejeo ndugu yangu huko, utaona maajabu makubwa ya namna gani mimea hii inavyoenda kufanya kazi katika afya na mwili wa mwanadamu. Anasema bimujarradi najahu al-amal, katika hali ya namna hii ni moja kwa moja tunaenda kufaulu, moja kwa moja tunaenda kufaulu kwa wadada zetu na mama zetu kuviweka vizazi vyao viwe salama, kwa sababu mama kizazi chake kikiwa salama atabakia kuwa ni superwoman.
Ndio.
Lakini pia baba nawe unahusika katika hili, ili mama arudie awe katika ule superwoman wake, au sivyo?
Ndio.
Na ndio maana hata serikali inatuambia bwana Kimata, unapokuwa na mwenzako ana labda kwenda kliniki kidogo, na wewe unamsindikiza, sio kidogo tena kwa sana hasa, na unachukua ule mkoba wake.
Ndio. Na. Eh.
Unajua wamama wanapenda sana mkoba, au sio?
Mm.
Yani hata awe mjamzito au sio mjamzito, ametoka au yoyote, anakuwa na kijimkoba, au sio?
Mm. Eh.
Kile kijimkoba bwana Kimata unakichukua unakitia begani,
Mm. Afu mtoto unambeba wewe.
afu mtoto unambeba kwa mkono wako kulia hapo umempakatia, afu kimkoba kiko pembeni, unamwacha mama anapunga mkono kama jinsi unavyopungaga, unakuta vidole vimesimama kama dondora vile.
Mm. Mm. Naam. Mm. Eh. Eh. Ah.
Lakini sasa isije ikawa mama ametangulia mita 7 mbele huko kunyuma.
Au umeushindilia mkanda nje, kiatu kinang'ara, mama na mkoba wake, mama na mtoto amembeba mgongoni, sijui na zile nepi na nini.
Mm. Kila kitu anacho yeye.
Bwana Kimata, haitakiwi hivyo.
Anakuwa kama mfanyakazi.
Tubadilike wanamume.
Ah, sana sana sana.
Tubadilike. Onyesha mahaba kwa mwenza wako.
Naam. Sasa kama hujaonyesha kwa mwenzako, unataka kuonyesha kwa nani?
Si ndo hapo nashangaa.
Yule si ndo mwandani wako, lazima muonyeshe mahaba. Eh.
Na hayo ni mahaba sasa yale ya nje, maana mahaba ya nje.
Mm. Mm.
Hata watu wakikuona wanasema mashallah.
Naam. Na usionyeshe tu nje, mpaka ndani pia.
Mashallah kapata mume huyu. Mpaka ndani. Sasa ndani sasa ndio nakuja hapa kwenye hii nukta hii.
Ndio. Naam.
Namu bitanati rahmi.
Naam.
Kukitengeneza vizuri kikue kile kizazi cha mama, labda baada ya kuwa ameshajifungua sasa ukitengeneze kibakie salama, na hata baadaye kama mna matarajio ya kuja kupata uzazi kiwe kiko tayari tayari kupata uzazi, Bwana Kimata.
Naam. Ndio, ndio. Ni kama shamba tu. Ukishavuna mazao lazima ulisafishe tena kwa niaba ya kuendelea kulilima tena ili upate mazao.
Ala. Ya salam.
Kwa hiyo ndio hivyo, hata hivyo kwa mama akishapata mtoto lazima tena aandaliwe upya, awe mpya.
Na wala isije ikatokea Bwana Kimata kama yule ambaye alipata uzazi mara yake ya kwanza, mpaka sasa hivi yule mtoto wa kwanza alivyompata na miaka 10, halafu kila akisaka uzazi haupati.
Ndio. Eh. Eh.
Sasa kumbe hawa wanatakiwa waje wapate mafuta haya ya dhahabu ili kwenda kukiweka vizazi vyao tayari tayari sasa.
Viwe salama. Zile bakteria chafu chafu ziweze kuondoshwa ili waweze kurudia tena wapate mtoto.
Kwa hiyo mwanachuoni huyu anasema yajibu an yuhfadh aljanini biamani dakhila rahmi, inatakiwa ni lazima kumlinda janin, kumlinda janin.
Ndio.
Janini ni yule mtoto bado yuko tumboni kule, anaitwa janini.
Naam.
Anasema yajibu an yuhfadh aljanini biamani dakhila rahmi, anatakiwa alindwe mtoto katika tumbo la mama.
Ndio.
Yaani wewe baba, na hasa baba hapa, japokuwa tunamzungumzia mama, ni nukta ya mama, lakini baba wewe unahusika kwa ukaribu zaidi. Yaani kuweni karibu na wenza wenu wanapokuwa katika mambo yetu yale, au sivyo bana?
Ndio. Ndio.
Yaani unapokuwa karibu yake, manake utawezesha kuweza kupelekea yule mtoto akue katika kiwango kinachotakiwa katika tumbo la mama, na hatimaye mtoto azaliwe akiwa na afya iliyokuwa njema, na hata hivyo kumfanya na mama pia wakati wa ujauzito wake awe na afya njema, shekhe.
Ndio.
Lakini unamkuta mama mwingine kwa idhini yake tabaraka wa taala, na ndilo tusilolitaka ili tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, au sivyo?
Ndio.
Yani yupo ni mjamzito, lakini umemkuta tayari amesha yeye mwenyewe amedhoofu, mama kadhoofu, alafu ni mjamzito.
Ndio. Haitakiwi.
Baba upo wapi wewe? Chukua jitihada za makusudi bana.
Mm. Kabisa kabisa.
Mama awe na damu inayotosheleza.
Naam.
Mama awe na afya inayotosheleza.
Ndio.
Mnunulie matunda na nini na nini, na vile vitu vinavyoleta shida katika kizazi chake ndio kama haya mafuta ya
Na ya dhahabu.
dhahabu, ili kwenda kupata yale mambo yaliyokuwa mazuri kwa idhini yake tabaraka taala.
Naam.
Naam. Kwa katika hali ya namna hiyo, wa an yatima hamayatihi an ayi harakati au khutbat tafifa. Asema kitendo hicho cha kumpa mafuta haya akawa anakunywa kidogo kidogo tena kwa kipimo maalum. Sasa basi itafanya kizazi chake kiwe salama kule ndani, na hata hivyo kufanya mtoto kule au anacheza cheza vizuri ndani, na wao huwa anacheza shekhe.
Kwa sababu ulinzi unaanzia nje.
Na wanasema mtoto akiwa anacheza kwenye ndani ya tumbo ndio usalama wake. Asipocheza unatakiwa kamuone daktari mapema mno.
Naam.
Kwa hiyo anasema hata yasbahu qawiya, mpaka mtoto anakuja kuzaliwa akiwa na nguvu, akiwa ni salama katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hii tunasema ni mafuta ya nuru yataenda, mafuta haya ya dhahabu yataenda kupatikana siku ya Jumamosi kesho kutwa, mafuta ya dhahabu yenye thamani ya dhahabu, maadamu ndani yake kuna mimea ya mafuta ya mimea aina 10, ambapo leo tunaelezea mafuta ya nyonyo.
Naam. 10. Nyonyo.
Anasema tahsini sihhati qanawati alfalube. Isikilize hii kwa mamangu, kwenda kuweka vizuri qanawatu alfalube, mirija ya uzazi. Na wanaita Kiingereza wanasema
Hello.
Fallopian tube.
huku tunaita qanawatu alfalube, mirija ya uzazi.
Naam. Uzazi.
Wamama huhangaika sana bwana Kimata, kuhangaikia kwenda kuzibua mirija
Ndio. Ndio.
Na zipo tiba nyingi sana za kitaalamu ambazo zinapelekea kwenda kuzibua mirija iliyoziba.
Mirija. Ndio.
Na kama vile tulivyoanza hapo mwanzoni tukasema moja ya sababu inayopelekea hata mirija kuziba ni mtu kuwa na bakteria na hasa hawa PID.
Bakteria. Ndio.
Wanaweza kutoka kwenye nyumba ya kizazi na kupanda katika mirija ya na wakatuama pale kwa muda kadhaa na hatimaye kusababisha vimbe katika mirija ya uzazi na hata hivyo kutengeneza utandu.
Uzazi.
Ule utandu unapotengenezeka ni kwamba wao wanajitengenezea mazingira mazuri ya kuishi.
Ndio.
Kumbe nje ya hapo kiafya ya huyu mtu, maana yake unaenda kumzibia mirija yake kwenda kupata uzazi. Unaona?
Unaenda kumharibu.
Sasa hilo ni tatizo. Kwa mwanachuoni akasema tahsini sihatu qanawati alfalube, mafuta haya ya dhahabu yanaweza kwenda kutengeneza siha iliyokuwa nzuri ya qanawati alfalube, yani mirija ya uzazi. Likayatima alhamlu binajah, ili iweze kutimia ujauzito katika kupasi kuliko kuwa kuzuri, yajibu an tantakila alhayawanat almanawiya ala tuli tarqi min almahbal ila qanatu alfalube. Anasema ili uzazi uweze kupatikana au ili ujauzito ili uweze kupatikana, anasema yajibu an tantakila hayawanatu almanawiya, inatakiwa ihame, yani zitembee zile mbegu za kiume zitembee katika hali ya namna hiyo, ala tuli tariqi min almahbali, kuanzia mwanzoni tu pale ambapo itakapokuwa zimeachwa pale ila kanawati alfalube mpaka kuja kutembea katika ile mirija ya uzazi.
Ndio.
Maanake zile mbegu zipite pale katika ile mirija ya uzazi.
Mirija ya uzazi.
Sasa kama mirija ya uzazi imeziba, maana yake hawa hayawanatul manawia au spams, sawa, hawawezi kukatiza pale.
Ndio.
Kuna utandu ulio mwingi, vizuizi ni vingi. Kwa hiyo huyu mama tukasema kwamba mimi nasaka uzazi, nasaka uzazi haupatikani, nasaka uzazi haupatikani, atakuwa anasingishia labda machawi au mashetani, kumbe hata mirija yake ina shida.
Ndio.
Njoo upate mafuta, tunywe mafuta ya dhahabu, twende ukazibue mirija yako dada yangu. Baba, njoo mchukulie mwenzetu, wala usichukue jitihada za kusema kwamba mimi namuacha bana, huyu hazai huyu. Na mawifi ndio hatari sana, mawifi. Tena nimalizie kwa nukta hii, mawifi, kuweni na mdomo mzuri mawifi.
Naam.
Kuna wifi mwingine anawasha moto hata hajaolewa.
Yani ye mwenyewe hajaolewa lakini anamwashia moto mwenzake aliyeolewa kwa kaka yake. Unatujazia choo tu sisi hapa. Huna faida na sisi wewe. Sisi na nini wewe? Tutamtafutia kaka yetu, tunaye tayari tushamwandaa. Tena yuko mtaa wa 7 pale, mtaa wa Chipuputa.
Tatizo hilo.
Wewe unamcheka mamba kabla hujavuka mto. Kuwa na maneno mazuri, mpe faraja wifi yako.
Huyu mtu anahitaji faraja.
Mpe maneno mazuri wifi yako.
Ya kumjenga.
Kwa sababu wewe wifi mtu ukishaanza maneno maneno, huyo kaka mtu anafanyaje?
Anapita humo humo.
Si anapita na mia. Kumbe wewe ukileta faraja hata kaka mtu akitaka kuleta zengu kwa mke wake, lakini anapendwa sana na dada zangu, anapendwa sana na mama yangu, yani faraja. Hatimaye hata ile hali ya kisirani cha kusema kwamba huzaya kinaondoka. Unaona bana, eh?
Inaondoka kabisa.
Na anahisi kwamba nikimwacha huyu tamtia mama simanzi, tamtia dada zangu simanzi, ni kipenzi chao.
Ndio.
Anasema shoga yetu huyu. Sasa wewe baada ya kumfanya ni shoga yako tayari tena na vidole wanafanyaga namna hii.
Kwamba anajaza choo.
Mama yetu, dada yetu leo. Niza kwa kusema kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kichwa, unasumbuliwa na tatizo la macho, unasumbuliwa na tatizo la masikio, tatizo la mapua yanaziba, sijui tatizo la kinywa, tatizo la ulimi, tatizo la shingo, koromeo, tatizo la mapafu, tatizo la maini, tatizo la figo, tatizo la chembe ya moyo, tatizo la vidonda tumbo, tatizo la bawasiri, tatizo la uzazi, vimbe katika kizazi, sijui PID, tatizo la UTI, tatizo la kiuno kinakaza, mgongo unauma, sijui miguu inawaka moto, ganzi. Vyote hivi vinatibika kwa kutumia mafuta ya dhahabu. Na hata wale wenye mikosi, nuksi, paka gundu ambayo imepitiliza kiwango, njoo yapate mafuta haya. Lakini chupa moja ni shilingi 5,000. Sasa ili uweze kupata dozi kamili, ni vyema uje uweze kusikiliza siku hiyo ya Jumamosi pale tutaelezea kwa mtu mwenye tatizo kadhaa anatakiwa achukue chupa ngapi ili aweze kwenda kumalizia tatizo lake kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jiandae kwa chupa 5, jiandae kwa chupa 10, jiandae Kwa chupa 20, jiandae kwa chupa 15. Almuhimu vyovyote itakavyokuwezekanikia. Hata kama utakuwa huna uwezo wa chupa 20 na wakati huo dozi yako inatakiwa ni chupa 20, basi anza na hata hizo 2, 3, 4 ambazo unazo uwezo nazo. Wakati huo unajikongoja, kabla hazijaisha hizi utakuja kufuata na nyingine na nyingine na nyingine, na hatimaye unakamilisha na unabakia ukiwa katika hali iliyokuwa nzuri. Inshallah, ni kuage siku ya leo, ni mimi ndugu yako Shekh Khamis Suleimani kwa kusema dumu fi raayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.